Nataka.
Katika taarifa zaidi ni kwamba Mahakama Kuu mjini Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu imemhukumu Mustaffa Idd kifungo cha miaka 45 gerezani kwa mauaji ya kinyama ya mwanafunzi wa chuo cha Vera Beauty Emma Wanyota miaka 4 iliyopita. Familia ya Emma Wanyota imeonekana kufurahia hukumu hiyo baada ya kusubiri haki tangu mwaka 2019. Mwanahabari mwenzangu Elvis Kosgei na maelezo zaidi kutoka Uasin Gishu.
Wakati wa hukumu hiyo, Jaji Reuben Nyakundi amebainisha kuwa Mustaffa Idd hakustahili huruma yoyote, akisema kwamba mauaji ya Emma Wanyota yalitekelezwa kinyama, huku akidai kwamba mahakama ingempa Mustaffa adhabu ya kifo iwapo sheria ingeruhusu.
But because of other considerations constitutionally that usually rarely does Kenya execute death penalties. It does exist in the statute, but in terms of execution, there is less action by the president, the executive, to then make orders of execution of death penalties. And for that reason, then I don't want to give a death penalty in vain. So for that matter, taking the heinous manner in which this crime was committed, I sentence you 45 years in custodial sentence.
Amedokeza kuwa mauaji ya mwanafunzi huyo mwenye umri wa miaka 21 yalichochewa na chuki na kwamba upande wa mashtaka uliwasilisha ushahidi tosha na kudhihirisha kuwa Mustaffa alihusika katika mauaji ya Wanyota.
The way the victim was slaughtered, you had no regard to the right to life given by the Constitution, Article 26. That demonstrates that really this was a killing which was not justified, a killing where there was no excuse, a killing which was planned, premeditated. The way the body parts of this particular victim was found in Eden and the way they were dismembered, the severance of the bodies of the victim can only be that this is a murder which really should have attracted the rarest of the sentence of the death.
Aidha, familia ya marehemu Wanyota ikiongozwa na mamaye Beatrice Luseno imeipongeza mahakama kwa kuwapa haki japo baada ya kusubiria kwa miaka 4.
Haki imetendeka, lakini kaa ingekuwa matumaini yangu ningesema Mustaffa awawe. Nina uchungu, uchungu, uchungu sana. Mustaffa akiwachiliwa atarudi kutuua na huwa anatutishia. Mimi nashukuru tu hii serikali kwa vile imefanya haraka na haki imetendeka mwisho. Miaka 45 sidhani kama Mustaffa atarudi kama angali hai. Nashukuru kwa Mungu, haya yote yamefanyika, lakini asiwahi toka ndani hata siku moja.
Was my twin sister. At least I'm happy justice has been served. For now, I would like to thank the High Court. Na ningesema wherever Emma soul is, let her just rest in peace. I thank God. 4 years has not been easy. Tumekuwa na a lot of challenges, lakini tunashukuru tu Mungu, justice imekuwa served. Hii ndio siku nilikuwa nimeingoja sana, hata najua mahali Emma sahi yako, she's just happy.
Mwili wa Emma Wanyota uliokuwa umekatwa vibaya na kukosa sehemu za mwili wake ulipatikana nyumbani kwao katika eneo la Moi's Bridge, kaunti ya Uasin Gishu mnamo Septemba 30 mwaka 2019. Elvis Kosgei, KTN News, katika kaunti ya Uasin Gishu.
Endelea kutazama taarifa za KTN leo mtazamaji, tunakwenda kwenye pumziko fupi tu. Tutarejea baadaye tuendelee na taarifa zaidi. Endelea kuwa nasi.